Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, siku zote unaambiwa kidogo kula na wenzako, yaani kila ambacho wewe unakiona kwamba ni kidogo sana, basi kinaweza ikaleta mabadiliko kwa watu wengine ambao wamekuzunguka, lakini pia wale wengine ambao wako kabisa mbali na uwepo wako, aidha wewe kwa kuwafata ama wao kwa kuja karibu na pale ambapo wewe unapatikana, na kisha mkashare kile kidogo ambacho unakuwa umejaliwa. By the way, kama nifahamu, inaitwa has_billion na nakusogezea story ambayo imejitokeza leo muda mfupi ambao umepita, na ni story ambayo imenifikia mara baada ya Chibu Dangote na Tanasha wote kwa pamoja kuweza kujumuika na kwenda kutembelea kituo cha watoto ambao wanaishi kwenye mazingira ambayo unaenda kuyatazama muda mfupi ambao unakuja. Kama hujapata airtime kabisa kuangalia hiki ambacho kinaendelea, mimi naomba nikusisitize jambo moja tu, twende tukafanye hivi na kisha twende moja kwa moja kwenye story kamili.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, ikiwa ndo kwanza tumeingia mwaka 2020, wazungu wanapenda kusema 2020, mwaka mpya, mwaka unaogawanyika, wanasema mwaka wa bahati pia, lakini mwaka wa mafanikio kwa wana has_billion. Unaambiwa mafanikio yameanza kwa wote ambao wamekuwa sana wakitamani kuishi maisha ya ndoto zao pia. Diamond Platnumz amepata airtime ya kuweza kutembelea watu ambao wanaishi katika mazingira ambayo mnaweza mkawa mnayaona kwenye hii video. Yeye pamoja na mrembo Tanasha wote kwa pamoja akaamua kuhakikisha kwamba anafanya kitu ambacho kinaweza kikageuka na kuwa faraja kwa watoto hawa. Mimi nilivyoipata hii video kwa mara ya kwanza nilikuwa nahangaika sana kufahamu ni maeneo gani, of course, ili tuweze kuweka hii clear zaidi na tukipata airtime tuweze kufika eneo la tukio, lakini imekuwa ni ngumu sana kutambua ni eneo gani ambalo wao walienda kufanya hiki ambacho mnakiona right now. Na kikubwa zaidi ambacho ningetamani mfahamu ni kwamba Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz wameamua kujitoa kwa ajili ya maisha ya watu wengine. Kuna watu wananiambia kwamba hapa ni Kenya. Kwa watu wa Kenya mnaweza mkaniambia hizi t-shirt ambazo mnaziona ambazo zimevaliwa na Diamond Platnumz lakini pia na Tanasha Donna zinaashiria nini, lakini pia ni maeneo ya aina gani ambayo yamekuwa yana maandishi kama haya, ama ni kituo gani ambacho kimejaliwa kuwa na maandishi kama haya. Kikubwa zaidi ambacho nitamani mfahamu ni kwamba leo muda na majira ambayo yamepita kidogo, Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna wamepata airtime ya kuweza kutembelea eneo ambalo ni hili eneo ambapo wanapatikana watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu na kuamua kutoa misaada kwa namna ambayo nyie mnaweza mkawa mnaiona. Niko hapa kuhakikisha kwamba hakuna story ambayo itawapita. Make sure tu kwamba umetune in hapa ndani ya HBTV ili uendelee kujipatia update nyingine nyingi tu mara punde zitakapokuwa zimejitokeza. About.
Sasa kwema, mambo vipi?
Thank you so much.
Tupige picha pamoja pamoja.
Nataka nimshukuru pia mpenzi wangu Tanasha kwa sababu jana alikuja akakutana Mako akaniambia tufanye duty lazima twende. So leo alikuwa anahakikisha kama piga huwa lazima nifike hapa.
Sasa anatafuta kupigwa. Sasa kwema, mambo vipi?
Thank you so much.
Tupige picha pamoja pamoja.
Nataka nimshukuru pia mpenzi wangu Tanasha kwa sababu jana alikuja Tano Mako akaniambia tufanye duty lazima twende. So yule alikuwa anahakikisha kama piga huwa lazima nifike hapa.
Sasa anatafuta kupigwa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, zikiwa ni sekunde kadhaa ambazo zilikuwa zimebakia tu niweze kuachana na nyie kwenye hii video. Of course Miss Billion amekuja na kuweza kunipa message nyingine ambayo imenifanya niweze kurudi. Mwanzoni nimekuambia ilikuwa ni ngumu kuweza kutambua ni nini ambacho kinaendelea, but right now nimeipata detail nyingine ya muhimu zaidi ambayo imenifanya niweze kuja tena na kuwasogezea hii habari kwa namna ifuatayo. By the way, cha kwanza kabisa ambacho natamani mkifahamu ni kwamba ilikuwa ni birthday ya mtoto wa Masoud Kipanya, na ni moja kati ya watangazaji wazuri sana na wachoraji wa katuni hivi. Kama umepata airtime ya kuweza kutembelea magazeti mengi, nadhani peji za mwishoni kumekuwa kuna vitu vingi ambavyo vinaonesha katuni fulani hivi za Masoud Kipanya. Kuna zingine zinaandikwa upuzi wa Masoud Kipanya. Kumekuwa kuna message nyingi sana ambazo amekuwa akiziandika na kuziachia kwenye magazeti mbalimbali. Sasa Masoud Kipanya bwana ameweza kuachia ujumbe ambao huu ujumbe ulikuwa unaashiria kwamba ilikuwa ni siku kumbukizi ya kuzaliwa kwa huye mtoto ambaye mnamuona hapo. Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna wote wanakumbatiana kwa furaha mara baada ya kuweza kuipata hii airtime ya kuweza kumtembelea mahali ambapo alikuwa anapatikana. Masoud Kipanya mwenyewe ameweza kuandika ujumbe ambao unasomeka hivi: Happy birthday champ, dear Malcolm the Believer. Ningeweza kuyasema haya kwenye sikio lako, lakini naamini ili kuwatia moyo wazazi, walezi na wahusika na changamoto kama hizi na zingine mbalimbali, nalazimika kuyaandika hapa. Kwangu hujawahi kuwa mgonjwa wala sina kumbukumbu ya kujifungia sehemu na kulia kwa sababu ya hali yako. Jinsi ulivyo, Mungu anatufundisha namna ambavyo kuwa na uwezo wa kutembea siyo issue, maana wapo walio na miguu lakini hawajui na wanakokwenda, lakini pia wengine hawajui ni wapi pia waweze kwenda. Mola wetu ameweza kukupatia wewe, yani kutupatia wewe, na anatuonesha ni miujiza namna gani, miujiza ambayo mara nyingi nyoka ambao pia hawana hata miguu, lakini akitokea mbele ya viumbe ambao wamejaliwa kuwa na miguu, basi watakufuru na wenyewe pia wanaweza kuonesha hali ya udhaifu kwenye kila ambacho amejaliwa kuwa nacho. Kwa kifupi ni kwamba anayefanikiwa kumwona nyoka huyo huonekana kama shujaa, na juzi juzi nasikia kuna askari alipewa tuzo. Anamaanisha anayefanikiwa hata kumuua huyo nyoka asiyekuwa na miguu, anayeogopwa na viumbe wenye miguu, huonekana kuwa shujaa pale anapokuwa amemuua. Na mpaka hivi juzi nasikia kuna askari alipewa tuzo kwa kuweza kumuua nyoka. Napata simu nyingi sana za watu ambao unawabadilisha tabia kutoka kwenye uhalisia mpaka kwenda kwenye kushukuru. Sisi ni wazazi wako, wazazi tuliokubali kuyakubali makadirio ya Bwana, tena Bwana wa viumbe vyote, na nzuri zaidi, na wewe pia unajikubali. Hujawahi kunung'unika zaidi ya kuwa na matumaini mazuri kila inapoitwa leo. Mzazi ama mlezi huumia mtoto anapoumia. Sasa wewe kutwa unatabasamu, sisi wazazi wako tunaanza wapi kulia ama kulalamika? Heri ya siku yako ya kuzaliwa. Sikumbuki kama unatimiza miaka 18 ama 19, lakini cha msingi Allah bado anakupa nafasi ya kuzidi kukua na kusambaza upendo na matumaini kwa marafiki pamoja pia na maadui. Pamoja na yote lakini bado na kuzidi kwa uhandsome Shubamiti. Akamtania na kisha akamtagi ati Maricon Ali Masudi 2019, akamtagi pia @Sala Chande kama sehemu ya watu wake wa muhimu zaidi kwenye maisha yake. Malcolm Ali Masudi 2019 kama sehemu ya page yake ya Instagram, yeye naye alipata airtime ya kuweza kuandika ujumbe kwa kutumia page yake mama zaidi ile ya Instagram. Yeye alisema hivi: "Thank you Diamond Platnumz for the birthday present you made this day. It was a perfect and the best." I guess alikuwa anaandika it was a perfect and the best. So thank you very much at Diamond Platnumz, at Tanasha Donna pia, na wote akawa amewatagi na akawa ameishia pia kwa namna kama hiyo. Lakini pia Diamond Platnumz alipata airtime ya kuweza kuimba wimbo ambao alikuwa anamwimbia mtoto wa Masudi. Nadhani kama hujapata airtime ya kuweza kusikia, mimi naomba niwachie hapa uweze kusikia kwa mbali vile Chibu alikuwa anafanya yake kwa ajili ya kusherehekea hii siku ya kuzaliwa kwa Malcolm.
Nasema I want them to know, oh my God, tena nakupenda sana. Asa one baby, one oh you one baby, drop it down baby, show me what to see. Okay, sing it. Show me what to see. Penzi ni sherehe, penzi pia vita. Tugombane tupatane, siri yetu ya ndani. Tena na pombe starehe ni vitu vya kupita, ndivyo visikuchanganye ukanishusha thamani. Penzi langu sicheze kachura iwende, kanifanya mchepu dharura emergency. Oh Maria, oh, oh la lila lila la la, hata nasema tuimbe tena wote, you're the one I love. Nasema tuimbe wote, mbona mupenda sana. Asa one baby, one oh you one baby, drop it down baby, show me what to see. Tunacheza taratibu, tunacheza mdogo mdogo, tunacheza taratibu.
Sasa kwema, mambo vipi?
Thank you so much.
Tupige picha kwa pamoja na
Nataka nimshukuru pia mpenzi wangu Tanasha kwa sababu jana alikuja akakutana na Marco akaniambia tufanye duty lazima twende. So yule alikuwa anahakikisha kama piga huwa lazima nifike hapa.
Sasa anatafuta kupigwa.
Tena mwingine semwe hapo sina. Baby, forgive me, I'm dead for you. Asa nikishwe na oh nikita neti kujifanya yani kwa sisi hawatoweza. Oh baby, halikantarira wanaopaka baby, kwa sisi hawatoweza. And I want them to know, sema yeah, you're the one I love. Nasema I want them to know, oh my God, tena nakupenda sana. Asa one baby, one oh you one baby, drop it down baby, show me what you see. Alichokupa mama. Okay, sing it. Show me what you see. Alichokupa mama. Penzi ni sherehe ya vita, tugombane tupatane, siri yetu ya ndani. Tena na pombe starehe ni vitu vya kupita, hivyo visikuchanganye ukalishusha thamani. Penzi langu sicheze kachura iwende, kanifanya mchepu dharura ijeje. Oh Maria, oh, oh, oh. Oh la lila lila la la, hata nasema tulimbe tena wote, you're the one I love. Nasema tuimbe wote, mbona mupenda sana. Asa one baby, one oh you one baby, drop it down baby, show me what you see. Alichokupa mama. Tunacheza taratibu, tunacheza mdogo mdogo, tunacheza taratibu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.